Mtazamaji wa Emas Channel, ni siku nyingine tena Emas Channel imepiga kambi maeneo fulani fulani na imekutana na jamaa mmoja anaitwa Mr. Yes and No. Ukisema yes au ukisema no kwa lugha yetu ya kigeni ina maana nyingi, lakini kwa lugha yetu mama kuna neno hapana na kuna neno ndio. Haya maneno mawili yana maana gani? Ngoja akatueleze sasa hivi. Mimi ni Emmanuel Samuel. Hebu tuongee na huyu jamaa hapa. Mr. Yes and No. Mambo vipi?
I'm fine, niko poa kabisa.
Hebu tazama kule, waambie watazamaji wangu.
Nawaona kabisa. Okay, sawa. Oh, yani ukisema neno yes au ukisema neno no, maana moja, unaposema yes maanake unakubaliana na jambo,
Sawa.
ni sawa na nimekubali.
Sawa sawa.
Unaposema no maanake unakataa jambo, maanake nimekataa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio hivyo. Lakini haya maneno yote mawili yanaweza yakawa na faida kubwa mno na pia yanaweza yakawa na madhara makubwa sana, lakini inategemeana na matumizi.
Sawa. Sawa.
Unatumiaje neno yes? Unatumiaje neno no? Ukiwa unatumia neno yes vizuri, yes itakufaidisha. Ukiwa unatumia neno no vizuri, no itakufaisha pia.
Katika maisha itakunufaisha pia. Sawa.
Sasa naomba kwa mfano nikuulize tu swali ndogo.
Karibu niulize.
Umeoa?
Hapana,
Hujaoa?
sijaoa.
Sawa sawa. Je, unaweza ukaniambia kwamba umetumia muda gani kujibu neno hapana?
Kwa kweli siwezi kudetermine muda ambao nimetumia kusema ndio au hapana.
Aha, aha. Au hapana?
Ndio. Siwezi
Lakini unaona kabisa hata dakika moja imefika.
hapana, haijafika.
Je, sekunde 10 imefika?
Nafikiri zimefika.
Zimefika?
Ndio.
Ah, bwana hapana. Hebu rudia. Umeoa?
Hapana.
Ah, sekunde kama 6. Tunachomaanisha hapa ni kwamba neno yes and no inapaswa kutumika vizuri ipasavyo. Natumia yes and no wakati unafahamu kwamba ni yes, na pia no wakati unafahamu kwamba ni no. Ukitumia yes kwa mbadala wa no, kiukweli hutafika mahali. Ukitumia pia yes katika mbadala wa no, ni lazima pia uungue tu. Kwa hiyo kama kitu ni yes, sema yes. Kama kitu ni no, heri kuishi na mawazo yaliyo hai kuliko kuishi na mawazo yaliyokufa.
Kufa.
Kwa hiyo ukiwa unasema yes wakati ni no, mawazo yako yamekufa. Kwa hiyo sema yes kama ni yes, ili uwe na mawazo yaliyo hai. Na kama mawazo yako yamekufa, hakuna chochote unachokifanya hapa duniani. I say, nadhani umenielewa.
Asante sana, wamekuelewa mtazamaji wa Emas Channel. Kama unasema yes, uwe na maana halisi kwamba ni yes. Kama unasema no, uwe na maana pia kwamba unasema no kwa manufaa gani au kwa hasara gani? Ni nini ambacho unaepuka kusema hivi? Mimi ni Emmanuel Samuel, mwenzangu ni No.
Yes and no.
Ni siku nyingine tena. Bye bye.